Kipindi hicho.
E bana, tuko na Mbongo, shabiki kindakindaki wa Simba. Mbongo, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, kweli?
Kwema kabisa.
Mimi niko poa kabisa bwana, niko bull bull kabisa yani ndugu yangu. Ni wewe hapo studio.
E bana, siku nyingi sana hatujaonana.
Ni kweli mambo ni mengi.
Naam.
Kama unavyojua tena harakati za hapa na pale.
E bana, Msimbazi hampoi hamboi, kila siku mnashusha vyuma tu. Mmeamua safari hii.
Na kusikia kwa mbali, ongeza sauti kidogo, na kusikia kwa mbali sana.
Nasema Msimbazi safari hii mmeamua, hamtaki utani kabisa, mnashusha vyuma tu.
Bwana, tumeamua.
Naam.
Na tunafanya kwa vitendo, hatuna maneno mengi.
Naam.
Tumeamua kufanya usajili wenye kueleweka, kujenga na kuboresha kikosi chetu. Kwa hiyo tumeamua bwana.
E bana, Chama Clatous Mwamba Lusaka amerejea tena unyamani.
Anaitwa Triple C.
Naam. Kipenzi cha mashabiki wa Simba huyu.
Halo?
Kipenzi cha mashabiki wa Simba anasema.
Anaitwa Mwamba Lusaka Triple C. Huyo ni mtu wa maana kabisa. Unajua Chama ukiachilia mbali kuwa nje ya klabu yetu ya Simba Sport Club, lakini na yeye pia ana mahaba, sio mapenzi bali ana mahaba ya klabu ya Simba Sport Club.
Naam. Mahaba na Simba.
Na ndio maana unaona mtoto karejea, na aliporejea tunaona kabisa kaanza kunawili. Yaani ukiangalia zile picha za kwenda kule kwa Esperance de Tunis, unaona kabisa picha zake zile kanawili na furaha kabisa kurejea Simba Sport Club.
Naam.
Paka piga kwa mzazi wake bwana, jinsi gani anavyoenjoy maisha ya Simba Sport Club.
Kwamba Chama anakuja kuzaliwa upya ndani ya Simba.
Ukiachilia mbali ushabiki na upenzi wa Simba Sport Club, uhalisia upo wazi. Chama ni mchezaji mzuri, tena ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa ndani ya ligi kuu yetu Tanzania bara. Alishafanya hivyo na hata alipotoka ndani ya klabu yetu kwenda upande mwingine alifanya vizuri, lakini baada ya kutoka kwenye huo upande mwingine kwenda Singida naye kafanya vizuri, na mpaka hata mechi yake ya mwisho namna alivyocheza ameonyesha bado ana kitu na ana uwezo. Kwa hiyo kurejea kwenye big club Simba Sport Club, ule ujuzi wake, mautundu yake yanarejea na kutuheshimisha sisi Simba Sport Club.
Mbongo, unadhani kwa sasa Simba walikuwa wanamhitaji sana Clatous Chama?
Ya, kwa namna ya mapengo yaliyopo klabuni, unaona kabisa nani wa kukava kwa haraka haraka, kama unavyojua tuna mashindano ya kimataifa. Kwa haraka haraka unaona kabisa Mwamba wa Lusaka ni sahihi kwa ile namba ambayo anacheza. Na namna gani, yeye binafsi nadhani nikukumbushe nyuma, way back.
Lakini si ni Naam. Naam.
Chama sisi alishatuvusha hatua kadhaa. Lisilowezekana lilikuwa linawezekana kwa Mwamba wa Lusaka kututoa sehemu ambapo hakika kama tutavuka, lakini Chama anafanya linalowezekana na kutuvusha hatua kadhaa. Na Mwamba Lusaka alikuja.
Lakini Chama huyu kipindi anaondoka mlikuwa mnasema Chama mzee, Chama amezeeka. Sasa hivi tena imekuwaje Mbongo?
Unajua mpira una utani ndani yake. Siku zote aliondoka tunampa. Kwanza sisi mashabiki wa Simba tulimpa heshima yetu, mbona?
Naam.
Tulimpa heshima yetu. Mfano hata mimi nilikuja hapo studio, niliulizwa hilo swali na nikazungumza, tunampa heshima Mwamba wa Lusaka kwa namna yeye alivyo kutufikisha sehemu kadhaa sisi.
Naam.
Lakini kingine mimi niliweka wazi binafsi, najizungumza mimi kama mimi.
Naam.
Niliweka wazi Mwamba wa Lusaka na uongozi wa Simba Sports Club walikaa mezani na yeye mwenyewe matakwa yake hayakustahili kubakia Simba Sport Club, na tuliachana naye kwa amani kabisa. Na hata kurejea kwake amefikisha mezani anayoyahitaji klabu, na yeye wamekaa pamoja, wameafikiana yale ambayo anahitaji na klabu malengo ambayo yanahitajika, naye akakiri na akakubali kurejea Msimbazi. Lakini haukumsikia mshabiki wa Simba au mimi kama mimi nikizungumza Chama hafai. Chama ni mchezaji bora na ni mzuri kabisa.
Mbongo, kuna maoni ya baadhi ya watu ama mashabiki wanasema Chama ni kama Amerejeshwa Simba kimkakati ili kurudisha imani ya mashabiki kwa timu yao, kwa sababu hivi karibuni imeonekana kama mashabiki wamesusia timu, mashabiki waendi viwanjani tena kuisupport Simba. Kwa hiyo ni Chama amerejeshwa kama kuja kurudisha imani ya mashabiki wa timu yao pamoja na uongozi.
Kwa sababu ya ubora wake na uzuri wake akiwa kwenye pitch, kwa kweli ni mchezaji mzuri, lakini isitumike negative kwa kumleta Chama basi mambo mengine akafunikwa funikwa. Ukweli ni kwamba sisi Simba tuna changamoto ya hiyo namba.
Naam.
Namba sahihi kwa mtu sahihi ni Mwamba Lusaka Chama.
Naam, naam.
Kwa kuja kwake, nini maana ya kumsajili mchezaji? Unamsajili mchezaji kwa sababu aje kukava zile nafasi ambazo zinapelea, nafasi ambazo zina mapengo, na kwa namba ambayo Chama anacheza, Simba ipo wazi nafasi hiyo, na ndio maana tumemchukua Chama, amerejea Msimbazi. Sio kwa sababu zingine zinazosemwa, lakini kuja kwake Msimbazi ni kuja kuimarisha kikosi chetu haswa kwa mechi kadhaa zinazokuja mbele yetu.
Unadhani Chama anakwenda kumaliza matatizo ya Simba ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye siku za hivi karibuni?
Ukiangalia performance ya Simba unaona kabisa kuna mchezaji anahitajika, na kurejea kwa Chama nadhani ipo wazi, unafahamu namna gani alipokuwa mnyambulifu anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kurejea kwake kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa hizi mechi zinazokuja, na kwa kulishuhudia hilo Esperance de Tunis utaangalia Mwamba wa Lusaka atachokifanya. Naona kabisa kurejea kwake anatuvusha hatua hii ambayo wengi wanasema hatutovuka. Mwamba wa Lusaka kurejea kwake kwa historia yake ya kuitetea Simba Sport Club na kutuvusha mara kadhaa, hatua kadhaa, Simba Sport Club kwa Mwamba wa Lusaka tutatoboa na kutakuwa na mabadiliko makubwa kikosi chetu.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao waliwahi kusikika wakisema pale Simba hata asajiliwe Messi, kama uongozi utaendelea kusalia huu, basi timu haiwezi kufanya vizuri. Unadhani usajili wa Chama sasa unakwenda kumaliza migogoro ambayo iliyopo ndani ya klabu ya Simba, ama ni kama uongozi pia bado unaamua yani kuwatuliza tu mashabiki kwa kufanya sajili kama hizi?
Unajua, panapotokea changamoto kila shabiki ataongea la kwake.
Naam.
Lakini naongea mimi kama mimi Mbongo Mbongo, afisa mhamasishaji wa Simba mkoa wa Arusha.
Naam.
Mimi imani yangu, ukiwa na wachezaji bora, wachezaji wazuri, believe in God, utafanya vizuri tu.
Hata kama uongozi viongozi.
No doubt. Hata kocha akiwa mbaya, nisikilize.
Naam.
Yaani kiongozi hachezi, mchezaji ndo anacheza.
Naam.
Ukiniuliza sababu kubwa ya Simba Sports Club wapi wamefeli mpaka timu kuwa haieleweki, mi binafsi nitakwambia namna ya usajili tuliofanya, wachezaji ambao waloletwa, na ndio maana tunapwaya kwenye kucheza kwetu.
Naam.
Lakini kuja kwa wachezaji unaona kabisa mchezaji huyu ana uwezo fulani. Mi na imani tunaenda kubadilika. Ukifanya usajili bora, hata kukiwa na madhaifu ndani yake, usajili huo utaonekana ni bora tu. Mimi nikwambie, umeona hawa wachezaji ambao tupo nao, hawa wachezaji ambao tupo nao unawaona?
Naam. Naam. Naona ndio.
Na hawa hawa viongozi ambao tupo nao.
Naam.
Nikuulize swali ndugu yangu.
Naam.
Viongozi hawa hawa wapo, lakini timu ingefanya vizuri, yani ingekuwa inashinda mechi zake, ingekuwa kila mechi kwake ni fainali, inapata matokeo bora.
Naam.
Ungemsikia shabiki yote wa Simba angesema hatuwataki viongozi hawa, hatuwataki, huyu hatumtaki, huyu hatumtaki. Ungemsikia mtu kama huyo?
Hapana, na kelele kama hizo zinakuja kwa sababu timu haifanyi vizuri. Lakini kama timu ingekuwa ina Yes.
Yes, kama hapana, ngoja nimekuuliza swali, timu ingekuwa inafanya vizuri, ungemsikia shabiki yote analalamika kuhusu uongozi?
Naam.
Jibu hapana.
Hapana, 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 hapana.
Maana yake ni nini kama hapana? Jibu lake, wanahitajika wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kubadilisha matokeo, lisilowezekana liwezekane kupitia wachezaji hao. Na kuletwa kwa Mwamba wa Lusaka Triple C Chama Ndiyo mabadiliko yenyewe ya klabuni, na ndio maana nimekuambia usajili ndio unahitajika. Kwa ujio wa wachezaji wakubwa wenye kuweza kubadilisha matokeo uwanjani ndiyo yanahitajika, na endapo timu ikifanya vizuri, haki ya Mungu nakwambia, humsikii mtu yoyote akilalamika. Kikubwa usajili. Kwa usajili huu tunaofanya ni usajili bora, ni usajili mzuri, na kila mtu timu ikipata matokeo huwezi ukamsikia anapiga makelele kuhusu uongozi, na ndio maana makelele ambayo wengi tunapiga, wachezaji tunataka wenye viwango vizuri na bora kama Chama kuletwa Msimbazi.
Bana, mashabiki wa Simba mmempokea Chama kwa mikono miwili kabisa.
Ya, binafsi mimi nimempokea Chama kwa mikono miwili kwa sababu ukiangalia alipotoka klabuni kwenda upande mwingine, lakini kwenda hadi Singida, namna alivyocheza mpaka mechi ya mwisho jana, mimi kumwangalia katika kiwango na historia yake, yani ile profile yake tangu ametoka klabuni haijashuka. Na ukiangalia namba ambayo sisi pale tunahitaji, Mwamba Lusaka anakidhi kurejea Msimbazi. Kwa hiyo mimi binafsi natoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa kamati ya usajili kwa kumrudisha Chama kipindi hiki.
Bana Mbongo, shukran sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Lakini dua, nitumie nafasi hii kuwaambia mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club popote wanaponisikia, tuna mechi ngumu sana kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Dua, maombi na sala mbalimbali zinahitajika kuiombea klabu yetu ya Simba Sports Club. Twende hatua inayofuata mashindano ya kimataifa, lakini tuchukue ligi kuu Tanzania bara na vikombe mbalimbali. Yetu yawe maombi na dua kuiombea klabu yetu ya Simba Sports.